Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua fursa hii awali yoyote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini na kuweza kumsaidia Mheshimiwa Profesa Kabudi katika wizara hii kwa kipindi chote ambacho nimehudumu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Profesa Kabudi kwa uongozi wake shupavu ndani ya wizara ambao umesababisha wizara hii kupata mafanikio makubwa sana kama ambavyo tumeeleza katika bajeti. Lakini mpongeze pia Profesa Kabudi, mwalimu wangu, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa taifa hili la Tanzania. Sote tunafahamu ameshughulikia mambo magumu ambayo yalishindikana kwa muda mrefu, lakini kwa kipindi kifupi, kwa uhodari wake na ushujaa wake, mambo hayo yameweza kukamilika. Mheshimiwa Spika, sasa kwa kifupi niweze kutoa maelezo au ufafanuzi kwa baadhi ya hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezieleza. Nawashukuru wabunge wote 17 ambao wametoa hoja na wale ambao wametoa hoja zao kwa njia ya maandishi. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya kwanza ambayo nitaenda kuitolea ufafanuzi ni suala la Polisario ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Bulembo, au kwa wengine wanaita Saharawi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Tanzania katika misingi yetu ya sera ya mambo ya nje kama ambavyo tumeeleza kwenye kitabu cha hotuba ni kwamba hatufungamani na upande wowote, na siku zote tunafanya kila tunaloliweza kuhakikisha kwamba tunadumisha mahusiano ya kindugu na kirafiki na nchi hizo zote. Tumekuwa na uhusiano na Sahara ya Magharibi kwa muda mrefu na tumekuwa tukiunga mkono juhudi zao kwa muda mrefu. Msimamo huo bado haujabadilika na hautabadilika, pamoja kwamba tumekuwa sasa na mahusiano na Morocco pia. Na hii inatokana kwamba Umoja wa Mataifa pamoja na AU wametoa maelekezo au wametoa maazimio kwa jinsi gani mgogoro wa Saharawi pamoja na Morocco uweze kumalizwa. Maelekezo hayo ni kwamba nchi hizi mbili zikae mezani, zijadiliane chini ya uongozi wa AU, lakini chini ya wasuluhishi mbalimbali. Sisi Tanzania kama nchi, kazi yetu ni kutekeleza hayo na kusimamia hayo pasipo chembe ya ubaguzi kwa mtu yoyote. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na mahusiano ya kidiplomasia na Saharawi, tutaendelea kuwa na mahusiano ya kidiplomasia na Morocco. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wengi wameongelea kuhusiana na miradi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miradi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imejikita kwenye maeneo yafuatayo. Moja, ujenzi wa barabara. Pili, ujenzi wa reli. Tatu, ujenzi wa viwanja vya ndege. Na nne, ujenzi wa mabwawa ya kuzalisha nishati ya umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii inajadiliwa kwa pamoja na nchi za Afrika Mashariki na lazima ihusishe nchi zaidi ya moja. Ikishajadiliwa na kuchakatwa, wajibu wa kuigharamia ujenzi au utekelezaji wa miradi hiyo unarudi kuwa kwa nchi husika. Kwa upande wa Zanzibar, miradi hii ikishachakatwa na ikishakaa vizuri, inakabidhiwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili iweze kuitekeleza. Na kama kuna mkwamo wowote, basi sisi tutaendelea kushirikiana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niseme wazi, Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa na faida kubwa sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pasipo ubaguzi wa aina yoyote. Taasisi ya Kiswahili au inaitwa Kiswahili Commission, ambayo ni taasisi chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, makao yake makuu yako Zanzibar. Na hata katika wabunge ambao wanawakilisha Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, mgawanyo ni 3 kwa 6. 6 wanatoka Tanzania bara na watatu wanatoka Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo katika utekelezaji huo mambo yanakwenda vizuri, lakini wahakikishie tu Watanzania wote, Wazanzibari na Watanzania bara, Kwamba utekelezaji wa miradi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki unakwenda vizuri na una mafanikio makubwa, na Tanzania tumenufaika kwa zaidi ya asilimia 53 kutoka kwenye miradi yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, pia imeongelewa swala la sera ya mambo ya nje. Wizara imekuwa ikiandaa sera ya mambo ya nje kwa muda mrefu. Sera hiyo sasa andiko la kwanza liko tayari, na muda wowote sasa tutaita wadau mbalimbali kuliangalia na kutoa maoni yao ili tuweze kupata andiko la mwisho na sera iweze kukamilika. Na katika sera hiyo masuala ya diaspora nayo itakuwa ni sehemu katika sera hiyo, yatajadiliwa vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niweze kukupa taarifa kwamba katika utekelezaji wa sera ya diaspora wizara imejitahidi sana. Hapo awali database yetu ilikuwa na watu 100,000 tu ambao tumeweza kuwasajili. Hivi leo nasimama mbele yako nikisema kwamba idadi hiyo imeongezeka kutoka 100,000 mpaka watu 1,300,000. Kwa hiyo tumesajili diaspora 1,300,000 ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, na juhudi hizo zitaendelea, na tukapoweza kuwasajili ndipo tutapojua mahitaji yao, sifa zao za kitaaluma na tuweze kuwashughulikia vipi. Lakini la mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, imeongelewa ujenzi na ukarabati wa balozi zetu. Katika hotuba ambayo Mheshimiwa Waziri ameisoma, ukurasa wa 182 tumeelezea balozi 11 ambazo zitafanyiwa ukarabati ndani ya mwaka huu mmoja wa fedha, na tayari kuna bajeti ya shilingi bilioni 20 ambayo pia ni ongezeko la asilimia 400 kutoka bajeti ya mwaka jana. Haya yote tumeyafanya, Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kwamba maelekezo ya kamati na maelekezo ya bunge hili tukufu yanatekelezwa katika kukarabati hizo balozi, kujenga pale ambapo inahitaji kujenga, ili kuhakikisha kwamba viwanja vyetu 12 haviwezi kupotea. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Salma kwa kuweka na msisitizo kwenye swala la Kiswahili. Sisi kama wizara tumeweka msisitizo mkubwa sana. Tunajua Kiswahili ni lugha muhimu sana, lugha ya tatu kuzungumzwa barani Afrika, lugha ya 10 kuzungumzwa duniani, na watu zaidi ya milioni 200 wanazungumza Kiswahili. Ndio maana tulihakikisha kwamba kinaenda kuongelewa SADC, lakini pia kinaweza kuongelewa Maziwa Makuu. Kwa hivi sasa tuna kazi moja tu ya kukipeleka Kiswahili katika Umoja wa Mataifa, na hiyo hatutashindwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho kabisa nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee na kwa unyenyekevu wa hali ya juu kuwashukuru wananchi wa Songea mjini ambao walinipa dhamana ya kuingia katika bunge hili. Nitaendelea kuwatumikia kwa juhudi zangu zote, na waambia nipo nao, na mwaka huu 2020 kitaeleweka. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wa Songea Mjini.